Wa vijana. Jumla timu 12 za mpira wa magongo kutoka mikoa Dar es Salaam, Arusha na Kilimanjaro zimeshiriki katika michuano maalum ya siku 2 maarufu kama Vaisa Cup iliyoandaliwa na jamii ya Singasinga kwa kushirikiana na chama cha mpira wa magongo cha Dar es Salaam. Michuano hiyo ambayo kwa pamoja na mambo mengine, waratibu wa mashindano hayo walizungumza pia na Channel 10 kuhusiana na mwenendo wa mitanange hiyo uliofanyika katika vituo ama kituo cha kukuzia vipaji cha Jakaya Kikwete.
Kitu ya kwanza, nashukuru sana serikali waliofanya juhudi ya kujenga hiyo kitu. Sisi hapa tunayokaa hapa Ilala wapi, tufanye juhudi na hii ground tutumie, tuchukue maximum ile facility yote, tuchukue maximum hiyo faida yake. Na nategemea kwamba hii ground bado watatunza vile inaendelea. Baada ya kama miaka 4-5 takuta tumeshafika kwenye Olympics.
Zawadi itakuwa vikombe. Tumeandaa kombe ya runners up, mshindi wa pili, mshindi wa kwanza, na kila timu inayocheza watapata kikombe yao kidogo ndogo ndogo size ya, na hiyo. Hiyo nia yetu ilikuwa kuleta pamoja ya sisi wote na kuanzisha hiyo mchuano, na tunategemea labda tukipata nguvu zaidi kutoka wasanii mbalimbali, labda hata mwaka ujao tutaendelea kuweka hizo mchuano tena.
Tumejaribu kushirikisha timu zote, shule za msingi, za secondary, timu za Khalsa Club, za TI na timu zingine ambazo zimetoka upcountry, Arusha na Moshi, wote wako hapa.
Na katika hili ni kwamba tumejaribu kuchukua timu mbalimbali kutoka shule za sekondari ambao ni sehemu ya programu yetu katika mkakati wa kutaka kwamba hockey irudi Tanzania kuchezwa. Nimefurahi sana kwa jumuiya hii ya Singasinga kuweza kuanzisha kikombe hiki, na nimejaribu kuongea na organizer wao, wamesema kwamba hii si kwamba ni leo tu au mwaka huu tu, hapana, bali wameanza kwa mara ya kwanza kuweza kuona, lakini kwamba dhamira ni kwamba sasa itakuwa ni endelevu.
Ase kwa serikali mimi naushauri sana watufanyie sana msaada wa vifaa. Vifaa kwa kwetu kusema kweli kwa hoki ni hamna kabisa. Alafu kitu cha msingi na viwanja. Viwanja unajua wenzetu hata kama tukisafiri tukaenda nchi zingine za wenzetu tunafungwa kwa sababu ya viwanja. Ndio kwanza kwa hivi saizi naweza kusema ndio hiki kiwanja kama vile ndio tukitegemea kwa kufanyia mazoezi. Hata timu za taifa zingine zikitaka kunani kusafiri wanakuja kufanyia hapa. Sasa watuongezee kiwanja kiwe kikubwa zaidi